Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo, historia imeandikwa kwa tamasha la Simba Day kukamilika kwa mafanikio makubwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wasanii mbalimbali wakifanya performance kubwa na kila mmoja akionyesha uwezo wake katika kuhakikisha kwamba mashabiki wake wanakuwa wanapata furaha. Lakini kwa msanii Zuchu, huyu ni msanii wa WCB ambaye katika msimu uliopita wa Simba Day alionyesha performance nzuri sana. Amekuja na mtizamo wake na of course kuwatupia dongo wasanii ambao wamefanya performance kwenye hilo tamasha na kusema kwamba kuna namna wanatakiwa wajitahidi ili waweze kuweka rekodi ambazo zitakuwa ni nzuri zaidi. So akawa ametupia video ya performance yake ya msimu uliopita kwenye Simba Day na akaambatanisha na maneno akisema kwamba angalizo kwa wasanii, hizi ndio Super Bowl zetu, tusichukulie poa, maana timu za soka zimetuheshimisha bila hivyo nasi ni vyema tuziheshimishe. Ikumbukwe kuwa hii ni moja kati ya Simba Day kubwa kutokea kwenye historia, upangiliaji wa show, mavazi na kila kitu, na ilifanywa na mwanamke na mwanamke mwenyewe ni mimi. Akaweka hashtag Zuchu, hiyo ikiwa inaonyesha kwamba ameona kuna namna wasanii wanafeli katika kuandaa performance zao za Simba Day, kuanzia kwenye mavazi ambayo wanavaa, kwa maana kwamba kunakuwa hakuna creative mpangiliaji wa matukio, dancers, unaona bana. Kwa hiyo Zuchu yeye anatamani kwamba wasanii wafike kwenye level ambayo mashabiki wenyewe wataona kwamba kuna kazi ya ziada imefanyika na wafurahie kwamba wameingia kwenye uwanja na wamepata burudani ya kutosha. Lakini mwisho wa siku watu wakaja wakahusisha hili dongo kwamba linakwenda kwa Alikiba, kwa sababu ndiye alikuwa anaonekana ndio msanii main artist ambaye alifanya performance kwenye jukwaa la Simba Day. Baadhi ya watu wakisema kwamba inawezekana Zuchu ameona kuna vitu Kiba alikosea, so ameona ampe tu makavu ili maisha mengine yaendelee. Lakini mwisho wa siku bwana, mimi nasema hapo halijatajwa jina la mtu, kwa hiyo hayo mawazo mengine yanabaki kuwa ni ya watu tu, na hiyo mi kama mwanahabari naichukulia kama mtizamo na maoni ya Zuchu kwenda tu kwa wasanii wote na wala hajamtaja mtu yeyote. Haya mengine anaokuwa anazuka basi ni maneno ambayo mwisho wa siku haya mambo ya michezo hususan yanayohusisha Simba na Yanga, basi lazima yawe na matukio mengi na maneno lazima yazaliwe mengi kweli kweli.